Hakuna yoyote aliye na shaka kuhusu nani mwenye mamlaka na mtawala Pyongyang. Jibu ni Kim Jong Un ndiye kiongozi mkuu. Mwaka 1992, Kim Jong Un akiwa na umri wa miaka 8 alitupia sare za jenerali, sio za mdosho, bali ilikuwa ni sare original za jeshi la watu wa Korea. Siku hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa ya siku yake ya kuzaliwa, ilifanyika katika mjengo wa kifahari uliopo mjini Pyongyang. Majenerali wengine wa umri mkubwa zaidi walifika kwenye sherehe hiyo na kumpigia saluti mtoto huyo wa miaka 8 tu, yani Kim Jong Un. Hadithi ya jinsi mtoto huyu wa miaka 8 alianza kuwa jenerali ilisimuliwa kwa gazeti la Washington Post na shangazi yake Kim mwaka 2016. Takribani miongo miwili awali, Kim Yong-sak na mume wake walikuwa wametorokea nchi za magharibi. Kwa sasa wanaishi maisha ya faragha viungani mwa New York. Kwenye mahojiano hayo, Ko alisema sherehe hiyo ya 8 ya kuzaliwa ilithibitisha kwamba Kim Jong Un alikuwa anaandaliwa kuwa mrithi wa baba yake Kim Jong Il. Haingewezekana kwake kukua kama mtu wa kawaida, ili hali watu walimzunguka walikuwa wanamchukulia hivyo kama mrithi, Ko alisema. Miaka michache baadaye, Kong Yang-sak alipewa jukumu la kumsindikiza Kim Jong Un baba yake alipomtuma mwanaye huyo Uswizi kwa masomo katika shule ya binafsi. Alimweleza kijana huyo aliyekuwa na balehe kama mwepesi wa hasira, mwenye kiburi. Hakuwa mzua fujo, lakini alikuwa mwepesi wa kukasirika na hakuwa na subira. Mama yake alipojaribu kumshutumu kwa kucheza sana na kutoangazia masomo vya kutosha, hakuwa anajibu, lakini angelalamika kwa njia nyingine, kwa mfano kwa kugomea chakula. Vidokezo vidogo kama hivi ndivyo pekee tunavyofahamu kuhusu maisha ya utotoni ya Kim Jong Un. Havitoshi kutupatia taswira kamili kuhusu yeye ni mtu wa aina gani na kwa nini baba yake akamchagua kuwa mrithi wake badala ya kaka yake mkubwa Kim Jong Chol na kaka yake wa kambo Kim Jong Nam aliyekuwa mkubwa wake pia. Mara ya kwanza nilipokutana na wana wafalme hao wawili, walikuwa wote wawili wamevalia mavazi ya kijeshi. Waliwasalimia wahudumu hao wengine, lakini ilipofika kwangu, mwanamfalme Kim Jong Un aliniangalia kwa macho makali. Ni kama alitaka kuniambia, sisi huwachukia sana Wajapani kama wewe. Kamwe sitasahau alivyoniangalia kwa macho yake. Hapo alikuwa na miaka 7. Katika kitabu chake cha pili mwaka 2013, Fujimoto aliandika, Kim Jong Chol hakuchukuliwa na wengi kama mrithi mtarajiwa, lakini nashuku sana hilo. Kim Jong Il alizoea kusema, Jong Chol si mzuri hata kidogo, yeye ni kama msichana. Aliyempenda zaidi alikuwa ni mwanaye wa pili wa kiume. Mwanamfalme huyo wa pili Jong Un kwa kiwango kikubwa ni kama baba yake. Mwili wake ni kama baba yake pia, lakini uwepo wake haujafichuliwa kwa umma. Utabiri wake ulikuwa na ufasaha ajabu. Wakati huo Kim Jong Un hakuwa ametambulishwa kwa watu wa Korea Kaskazini, acha ulimwengu kando. Maisha yake ya utotoni kwa kiwango kikubwa bado ilikuwa ni siri. Kuna mtu anaitwa Choi Min-jun, anatoka katika familia ya tabaka la chini. Alipokuwa na miaka 14 aliteuliwa kujiunga na kikosi hatari zaidi cha jeshi la Korea Kaskazini, kikosi cha kumlinda kiongozi mkuu. Leo hii yeye alikimbilia jeshi na akaikimbia nchi yake na kuishi Korea Kusini akitumia jina bandia.
Kikosi cha kumlinda kiongozi mkuu wa jeshi kama kina usiri mkubwa ambacho hulinda familia ya uongozi ya Korea Kaskazini. Kim Jong Un alipowasili kwa mkutano mkuu kati yake na Rais Moon Jae-in. Mwezi April mwaka 2018, kundi la walinzi wazoefu wa Kimo walivalia nadhifu walionekana wakikimbia pamoja na gari lake aina ya Mercedes Limousine. Walinzi hawa ni kutoka ndani ya kitengo cha walinzi wa kiongozi mkuu, kitengo stadi dhidi ya vingine vyote vya kijeshi. Choi Min-jun hangeweza kuingia katika kikosi hicho, kimo chake hakikutosha, lakini muhimu zaidi, alitoka kwenye familia isiyofaa. Sikuzaliwa katika tabaka la juu zaidi kwenye jamii, Choi aliniambia. Kwa hivyo nisingehudumu katika kundi la waangalizi nafasi ya kiongozi mkuu. Badala yake niliwekwa kwenye kitengo cha makabiliano. Licha ya kujidai kuwa taifa la ujamaa, Korea Kaskazini lina mfumo wazi wa tabaka ambao mtu huwekwa kwenye tabaka fulani toka wakati anazaliwa. Mfumo huo huitwa Songbang. Tovuti ya NK News inaeleza Songbang kuwa iko hivi: hugawanya watu kwa makundi kwa kutegemea vitendo na hadhi ya wazazi na mababu wa mtu wakati wa ukoloni wa Japani na wakati wa vita vya Korea. Songbang huamua iwapo mtu anaruhusiwa kuishi mijini, anatengewa kazi gani na wapi, anafaa kupokea elimu ya aina gani. Kimsingi, hadhi ya Songbang haiwezi kubadilishwa. Iwapo babu yako alipigana dhidi ya Wajapani walipokuwa wanaitawala Korea, basi unazingatiwa kuwa mtiifu. Iwapo alifanya kazi kwa watawala wa koloni wa Japani, basi wewe ni adui na utasalia kuwa hivyo. Ifahamike tu kwa familia ya Kim, kila mtu ni adui mtarajiwa. Jeshi la Korea Kaskazini, idara ya watumishi wa rais, wizara ya ulinzi pamoja na watu wote wa Korea Kaskazini, wote ni maadui watarajiwa. Familia ya Choi ilikuwa ya wakulima, hawakuwa wamewatumikia Wajapani, lakini pia hawakuwapinga, na kwa hivyo Choi alitumwa kwenye kikosi cha makabiliano. Wakati huo hadhi yake haikuathiri utiifu wake. Nchini Korea Kaskazini huwa unabadilishwa mtazamo ukiwa bado mdogo. Choi anasema, nilikuwa nimefunzwa kwamba familia ya Kim wao ni miungu, na kweli niliamini hilo. Kim wa pili Sang alipotoa hotuba yake ya mwaka mpya na kusema kwamba mwaka huu ilikuwa tuchimbe makaa zaidi ya mawe. Nilisema nitaenda kwenye machimbo ya makaa ya mawe. Hivyo ndivyo nilivyokuwa mjinga na mtiifu kwa familia ya Kim. Choi aligundua upesi kwamba kikosi cha walinzi wa kiongozi mkuu hakikuwepo hapo kulinda familia ya Kim kutoka kwa maadui wa nje, bali dhidi ya watu wake. Kwa familia ya Kim, kila mtu ni adui mtarajiwa, anasema. Jeshi la Korea Kaskazini, idara ya watumishi. Choi alikuwa amefunzwa kutomwamini yoyote, hata wazazi wake. Kadri familia ya Kim ilivyozidi kuwa na wasiwasi wa kushambuliwa na maadui, ndivyo walinzi wake binafsi walivyoongezwa. Familia ya Kim ilishuhudia kuporomoka kwa mataifa ya kikomunisti ya Ulaya Mashariki na kusambaratisha kwa muungano wa Usovieti, na hapo ilipigwa na butwaa. Anasema waliongeza pakubwa idadi ya wanajeshi walinzi wa kiongozi mkuu. Kwa sasa kikosi hicho kina wanajeshi karibu 120,000. Sawa na familia za kifalme za nyakati za zamani, familia ya Kim ina wasiwasi sana kuhusu kupokonywa mamlaka na huwaona maadui kila kona. Na sawa na familia nyingi za kifalme tangu zamani, mara nyingi huua ili kuendelea kuwa madarakani.